Baada ya Marekani kuweka zuio kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuingia nchini Marekani juma lililopita kwa madai kuwa anakiuka haki za binadamu, Onesmo OLENGURUMWA ambaye ni mratibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC ameitaka serikali kuzingatia na kusikiliza maoni pale ambapo watu mbalimbali pamoja na wadau wa haki za binadamu wanapokemea kuhusu matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu nchini.
Tunapokuwa tunakaa hapa ndani kama Watanzania, tunajaribu kukemea baadhi ya vitu, kwa mfano ukiukwaji wa haki za binadamu, alafu tunaona watu wengine hawachukui hatua dhidi ya ukiukwaji huo unaofanyika. Maana yake ni kwamba sisi tusiposikilizwa watu wa ndani, tumekuwa tukisema kuna ukiukwaji wa haki za binadamu kila mwaka, tunatoa ripoti, tunatoa matamko, ukiukwaji wa haki za binadamu, uhuru wa kujieleza, uhuru wa vyama vya siasa, uhuru wa asasi za kiraia, tumekuwa tukizungumza, lakini kuna wakati mwingine mambo haya tunayosema yafanyiwe kazi. Sasa imetokea Marekani wao wenyewe wameona kwamba ni vyema wakaamua kutusaidia kwa namna moja au nyingine kama wadau wa maendeleo. Wanavyosema kwamba kuna ukiukwaji wa haki za binadamu unapaswa kufanyiwa kazi, sio jambo dogo. Leo sisi kama Tanzania, pamoja na kwamba tunaona hali kubwa ya ukiukaji wa haki za binadamu kama tunavyoona watu wengine wanapotea, watu wanatekwa, tumeona watu wengine wanakamatwa bila sababu za msingi, lakini hauwezi kutufananisha leo sisi na hali ilivyo South Sudan au ilivyo Somali au katika nchi zingine ambazo zimefikia hatua ya machafuko.
OLENGURUMWA amesema kuwa pamoja na kuwepo kwa kiwango kikubwa cha uvunjifu wa haki za binadamu nchini Tanzania, lakini bado Tanzania haijafikia kiwango cha kama Sudani ya Kusini, Libya au Somalia. Na kupitia zuio hilo lililotolewa na Marekani, ametoa wito kwa wadau na serikali kukaa na kufanya majadiliano kwa kina na kutafutia ufumbuzi.
Kwa hiyo barua ile ya Marekani au kuzuiwa kwa watu kwenda Marekani kutokana na ukiukwaji wa haki za binadamu inaweza kawa kwetu, kama tutalichukulia hilo swala positively, ikawa ni njia nzuri sasa ya Tanzania kukaa kwa pamoja, kujadiliana, kuona kwamba yale mambo ambayo yamekuwa yameainishwa na Marekani, kwa nini tusikae chini na kufanyia kazi kabla mambo hayajafikia hatua ambayo ni ya kivita zaidi. Kuna nchi ambazo Marekani wanaweza wasiende, wakasubiri watu wameshachinjana, alafu ndio wakaenda kutumika kupeleka majeshi. Lakini kwetu wameona kwamba ni vyema kwamba dalili tunazoziona au hali ya ukiukwaji tulionayo sasa hivi inazidi kufanya Watanzania waendelee kuumia mioyoni ndani kwa ndani.
Aidha, ametoa rai kwa wizara husika, wadau pamoja na wananchi kushiriki katika kulinda haki za binadamu ili Tanzania isifikie kiwango kikubwa cha ukiukwaji wa haki hizo kama ilivyo Sudani ya Kusini.
Kama Watanzania, kuanzia wizara yote, wizara ya mambo ya nje, wizara ya mambo ya ndani na watu wote wanaohusika na masuala ya haki za binadamu, tume yetu ya haki za binadamu, tuone kwamba wito huu wa Marekani kwamba tuheshimu haki za binadamu, tuufanyie kazi, kwa sababu wamekuwa ni waungwana zaidi. Nchi zingine zimewekewa vikwazo nchi kama nchi kwa ujumla na kufanya viongozi wote wasitembee na raia wote wasitembee, lakini sisi wameona kwamba hapana, tujaribu kuangalia ni nani katika taifa labda wanahusika na matukio haya ya haki za binadamu, wakaamua kudili na mtu moja moja.